Wakati wao wako katika ngome nje, khalifa yuko ndani, amemweka mtoto wa kike mwimbaji amwimbia, wakati maadui wavamia huko nje. Chukulia mfano Ibn al-Alqami katika Dawlatul Abbasiyya, na mchango aliyochangia kumuingiza Holako pamoja na jeshi lake ndani ya jiji la Baghdad, ambapo ndio ilikuwa asimatul khilafa. Khalifa wa Dawlatul Abbasiyya ambaye ameangushwa na Holako huyo wa mwisho, ndani ya mji wa Baghdad kulikuwa na zaidi ya watu milioni 2, na jeshi la Mongolians wale walikuwa ni watu kama 50,000 peke yake. Bimaana lau kama kila mmoja angetoka na shepe tu ama angetoka na jiwe, wangewamaliza wale. Lakini khalifa akamfanya waziri wake Ibn al-Alqami ar-Rafidhi, mshia, akawa ndio mshauri wake mkubwa. Na wapili katika washauri wake wakubwa alikuwa Nasrani, Mnasara, si Muislamu. Holako katembea huko kila mji anaopita au fyeka wa Waislamu, auwa kila anayempata mbele yake auwa, mpaka akafika Baghdad. Pale walikuwa na hofu kuwa pengine ni asimatul khilafa, labda watapata watu watawazuia. Wakati wao wako katika ngome nje, khalifa yuko ndani, amemweka mtoto wa kike mwimbaji amwimbia, wakati maadui wavamia huko nje. Ona umma ukiingia katika kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wageuka kuwa umma mdhalilifu, hakuna mfano wake. Akapanda jasusi wa Holako mpaka juu ya ngome, akichungulia amkuta khalifa aimbiwa nyimbo na mtoto wa kike, afurahi mwenyewe. Nje kuna maadui wapangia kuja kuwamaliza. Yule bwana akatoa mshale, akiupiga akamuua yule mtoto wa kike mwimbaji. Khalifa alia, mwimbaji anauliwa. Nyi hamjaona viongozi sasa, tunataka tulete mwimbaji. Wako viongozi wa namna hiyo, yani badala ya watu wake kwa mfano awawekee mbolea walime, awatengenezee mabarabara, aweza kuleta mwimbaji kutoka huko, kisha mletewe kazi yenu nyinyi mteze, kisha matarajia umma uko hali kama hiyo unyanyuke uende wapi? Pigwa mshale, kafa. Kufa yule, ndio salamu zimefika kuwa maadui washafika. Mtu wa kwanza kumshauri, amshauri Ibn al-Alqami ar-Rafidhi, na huo Nasrani. Sasa tufanye vipi bwana, maadui washakuja. Amwambia, we huwezi kusimama dhidi yao wale, hakuna isipokuwa uchukue nini? Sulhu. Kubali sulhu na Mongolians wale. Na wale walikuwa hawana ahadi. Nimetoka nje kidogo, nataka niwaeleze ikiwa huwajui adui zako vile unavyokuwa. Khalifa akakubali, mekubali sulhu. Lakini nani atakayekwenda kuzungumza na wao? Akasema sisi wawili tutakwenda. Wakienda kule kwenda kupewa habari kwa Holako, kwenda kwake kupeleka bishara, si kupeleka salamu kutotaka sulhu, kwenda kumpelekea bishara, kwa sababu wao ndio waliomwalika aje. Kumwambia kwisha, ushawamaliza wale. Asema ataka sulhu.
Wewe kubali, kisha tutawaua wote hao. Sema mwambie tukubali. Khalifa akatoka akakubali kuwa sulhu, kashikwa akakamatwa ile khalifa akafungwa. Kisha na wale kina Hola kina Ibn al-Alqami wakampa orodha ya watu kama 700 ya wale watu muhimu kabisa ndani ya Baghdad. Mshia huyo awapenda Waislamu, sio ngome ya mwisho wa Waislamu, sio? Hawa ndio wafanyabiashara, wanawavyuoni na nani, wale watu muhimu kabisa wale ndio hawa. Chinja wote, usibakisha hata mmoja, sababu ukiwaacha hawa ndio watakaowaongoza wale watu, watawageukia. Khalifa akaambiwa sulhu tumeikubali, lakini kwa sharti hawa watu 700 watolewe. Ibn al-Alqami yuenda kwa khalifa amwambia lazima uwatoe hao, usipowatoa. Kumbe ni yeye ndio alifanya yote yale, yeye ndio amepanga, master planner, Shia huyo. Nenda kasome tarehe. Khalifa sema haya watolewa, akatolewa. Kisha yeye mwenyewe akakamatwa, akasimamishwa ili kumtia uchungu, wakawa wachinjwa mmoja mmoja mbele ya khalifa. Watu wake wale wa karibu, wafanyi biashara wakubwa, wakachinjwa mmoja baada ya mwingine. Walivyomalizwa ikaletwa familia yake, mkewe, binti zake, watoto wake, wakakusanywa pale. Kisha wakaanza kunajisiwa watoto wake wa kike mbele yake, mmoja baada ya mwingine, kisha wauliwa. Khalifa yuko hai, waangalia hivi, walia, ita waimbaji, njoo waje wakuimbie. Na hii na pia paka. Wakaua zaidi watu milioni 1 ndani ya Baghdad. Ibn al-Athir asema wallahi tulidhania kiyama cha simama. Ibn al-Athir aliishi wakati huo akaona ya mambo. Angalia katika tarehe yake alivyoandika, mpaka yosema sijui niandike ama nsiandike. Nani aweza kuandika majanga aliyowapata Waislamu? Na yeye ameishi wakati huo, yuandika aishi wakati huo. Wallahi umma wa Kiislamu ulikuwa mdhalilifu sana. Asema waweza kuja watu 10 peke yake katika wale Mongolians, katika kijiji kina watu maelfu, kisha akamwambia pangeni foleni, wapanga foleni, kisha mmoja mmoja akatwa kichwa, waenda kama ni aji. Hapa yenyewe sisi hatukubali hapo watu 10, si kila mtu apita na mmoja. Mama kan wewe utakufa tu, umumpango wa foleni mchinjwe. Si afadhali nchinjwe kuna pigana, nipigane nchinjwe basi niishe sikusha. Lakini haya yote haya ukitizama nyuma yake ukakuta kuwa ni wakati sisi hatutawajua nani maadui zetu, tukawaweka karibu, ndio balaa yote ikatokea. Mimi nashangaa leo kuona watu ati mshia mshia mshia, alikuwa na wewe lini wewe? Akili yako nzima Muislamu wewe? Sijui hawa watu wako namna gani. Amai mimi nashangaa watu wa ajabu sana. Waijua kweli hawa tarehe ya Rafidha hao? Wawajua mashia wasema nini kuhusu watu watukufu katika huu umma baada ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Lakini ni jazaa ya watu kutoisoma tarehe yao wakajielewa, hawaelewi historia yao. Ndio maana mimi na kitu cha shangaza, sikwambii historia huko nyuma, tuzungumzie kuanzia 2011 tu, juzi juzi tu, haijapita hata miaka 20, juzi tu 2011, juzi pale, juzi tu, namna mashia walivyowafanya watu kuanzia Iraq, ukija Suria, ukija Yemen, Lebanon na nchi nyinginezo. Haya yote haya sijui watu hawaelewi. Kawachinja Ahlus Sunna, kawaua kote huko kuwaua, kisha leo wewe wasimama na yule yule adui yako. Lakini ndivyo ilivyo, ikiwa watu hawajui historia yao na tarehe yao, hivi ndio inavyokuwa.